Shukran mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Na Rais William Ruto ameagiza halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA kukoma kutoa leseni kwa kampuni zinazoagiza vileo vya viwango vya chini. Ruto amekariri kujitolea kwa serikali kutokomeza biashara ya pombe hatari ambayo imegeuza vijana humu nchini kuwa mazezeta. Wycliffe Oketch na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kericho ambako Rais Ruto aliongoza maafisa wakuu serikalini kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo.
Rais William Ruto amesema vita dhidi ya pombe haramu humu nchini havitalegezwa.
Na tumesema mahali popote ambapo itapatikana mtu ambaye hana leseni na anatengeneza pombe ambayo ni haramu na pombe ambayo ni sumu, sio ya kwamba tutafunga, tutaharibu hiyo mahali na kuharibu vifaa yote ambayo hawa watu wanatumia kuharibu vijana wetu wa taifa la Kenya. Watu wa KRA wawe mstari ya mbele. Hakuna leseni inatolewa kwa mtu ama hawa watu wana import alcohol ama wanalete mambo ya spirits ambayo inaharibu watoto wetu katika Kenya.
Akiongea katika kaunti ya Kericho, Ruto alisema serikali haitaruhusu vijana humu nchini kuzama kwenye vileo na uraibu wa mihadarati.
Na tumesema kama kuna askari ana operate ati yeye ndiye anauza pombe, yeye ndiye anaendesha duka ya kuuza pombe, askari aamue, wewe utakuwa askari ama wewe uuze pombe. Hauwezi kufanya yote mbili. Sijui kama tunaelewana. Kama wewe ni mfanyikazi chief na wewe ni ama ni wewe ni county commissioner na ati una operate bar, wewe uamue kama utaendesha bar, toka kwa serikali enda endesha bar.
Sasa huyu rais amenieleza tukiwa na Profesa Kindiki akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kitu hawezi kubali ni vijana wetu wale wako na nguvu ya kufanya kazi wapotee kwa pombe. Hata wamama walikuwa wanalalamika, vijana wameoa juzi, wamekunywa pombe, wanalala chini ya kitanda, mama analala juu ya kitanda. Hapo iko boma kweli? Hapo iko boma?
Wakati huo huo, Rais Ruto amewataka Wakenya kujisajili katika hazina mpya ya bima ya afya kwa jamii pindi usajili huo utakapoanza. Rais alisema kwamba kinyume na hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF, hazina mpya ya bima ya taifa kwa jamii haitatekwa na ufisadi.
Kila Mkenya ambaye amefikisha miaka 18 atasajiliwa kama memba, na tutahakikisha kwamba wale hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali. Wale uwezo wao iko chini tutapunguza kutoka 500 mpaka 300.
Ruto alisema serikali ya Kenya Kwanza iko makini kutimiza ahadi zake, huku baadhi ya ahadi hizo zikiwa tayari zimetimizwa.
Kufikia mwisho wa mwezi ujao, manyumba ambayo tutakuwa tunajenga Kenya ni manyumba 100,000 na zaidi ya vijana 260,000 watakuwa kazini in the next 2 months, kwa sababu ni ahadi yetu, na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa Kericho.
Ruto alizindua taasisi ya kiufundi ya Belgut kabla ya kuzindua ujenzi wa barabara ya Kapsuser Sosiot ya umbali wa kilomita 13. Aidha, rais alizindua kituo cha pasipoti mjini Kericho ambacho kitawapunguzia mzigo wa kazi wanaolazimika kusafiri hadi Kisumu na Nairobi kupata pasipoti hizo. Wycliffe Oketch, Darubini, kutoka kaunti ya Kericho.